Haleluya! Lakini ni wajibu wako wewe kama baba kuacha urithi kwa watoto wako. Wababa wengi leo wanategemea kutoka kwa watoto wao, ni laana. Baba, umekusudiwa kuacha urithi kwa watoto wako. Unapoondoka duniani, uwarithishe watoto wako yale uliyoyaishi duniani, lakini mali na fedha uwarithishe watoto wako. Biblia inasema nyumba na mali mtu hupata kutoka kwa baba yake. Kwa hiyo baba, umekusudiwa kurithisha mali. Hey, ukiondoka duniani hujarithisha, umeondoka na laana na umewachia watoto laana. Baba, unawajibika kuwajibika na kuachia watoto wako urithi. Biblia inasema katika kitabu kile cha Luka 22 mstari wa 29, anasema nami nawawekea ninyi ufalme kama vile baba yangu alivyoniwekea mimi. Huyo ni Yesu anatupa mfano, anasema nawawekea ninyi ufalme kama baba yangu alivyoniwekea mimi. Angaliani wenzetu, jamii ya Wahindi. Wahindi wanarithishana mali, lakini leo wababa wengi wakijua anaondoka, anauza kila kitu, anaiacha familia kwenye umaskini, anauza mashamba, kama alikuwa na nyumba anauza, anasema watoto watajijua wenyewe na wachume vya kwao. Hiyo ni laana. Wewe kama baba unawajibika kuacha urithi kwa watoto wako. Biblia inasema baba aliye mwema huacha urithi kwa wana wa wanawe.
Wajukuu.
Wajukuu wako lazima waje kula urithi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ni wajibu wako baba kuwajibika. Hakikisha unaacha urithi kwa watoto wako, sio unaondoka kama kuku duniani. Hapana, lazima uache kitu kinachoonekana, wanao washerekee uwepo wako duniani, maana wao ni wewe, ile ni sura yako wewe. Lazima jiache, endelea toka duniani ukijua mimi bado naishi duniani kupitia watoto wangu, na watoto wangu kila nilichokuwa nacho wanacho, nimeacha kwa ajili yao. Lakini baba anatakiwa ajenge hali ya kuaminiwa na watoto wake. Ijengee familia yako hali ya kukuamini, wajue kwamba uwepo wa baba nyumbani hatupungukiwi, ni kazi yako baba. Watoto wako wakufurahie, wafurahie uwepo wako, wafurahie ya kwamba baba yupo, ya kwamba tuko salama, tunamwamini baba yetu. Ijengee familia yako kuamini, na sio familia yako kuwa na wasiwasi na wewe. Hiyo ni wajibu wako na ni kazi yako kama baba. Lakini baba, lazima uwape watoto wako kufanya maamuzi yanayoweza kuaminiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 5:22 inasema tena, baba amhukumu mtu, ila amempa mwana hukumu yote. Jenga hali ya kuwapa watoto wako uwezo wa kufanya maamuzi. Hiyo ni kazi yako baba na sio mama. Na ndio maana watoto wengi waliolelewa na baba vizuri wanajiamini. Watoto wengi waliolelewa na mama tu hawajiamini, hawana uwezo wa kufanya maamuzi. Hata darasani watoto wengi waliolelewa vizuri na baba zao wanajiamini hata katika kujibu maswali, wanajiamini hata kusoma. Lakini mitoto mingi ambayo imelelewa na mama zao tu, baba zao hawapo, hey, hawajiamini. Chochote anachofanya anataka angalizie kwa mwenzake anafanya nini. Ndio watu ambao wanaiga kila kitu kinachokuja kwenye maisha, hawajiamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukitaka kumjua baba mzuri, angalia watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwa wale wasio na baba, mfanye Mungu kwa baba yako, na Mungu atabariki maisha yako.
Amen. Amen.
Kwa hiyo unaita kutuma ujumbe mfupi, tuma kwenye namba 0753 23 06.